لأنك الله قلبي كله أمل، لأنك الله روحي ملؤها الألق، لأنك الله لن أختار لي ملكا، أنت العظيم الذي في ملكه أثق.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ولي الصالحين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على إمام المتقين وقدوة الناس أجمعين، نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه. اللهم صل وسلم على نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، يقول جل وعلا: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na halaka zetu, maudhui yetu ya wale ambao Allah anawapenda. Tukasema katika darsa iliyopita, Allah anawapenda at-tawabin, wale wenye kutubu kwa Allah. Mwenyezi Mungu katika suratu Ali Imran aya 133 asema: wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard uiddat lilmuttaqin, na yaendeni haraka maghfira kutoka kwa Mola wenu na pepo ambayo upana wake ni mbingu na ardhi, iliyoandaliwa kwa ajili ya wacha Mungu. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu asema: sabiqu, kimbilieni msamaha wa Mola wenu. Ya kwanza asema sari'u ila maghfiratin, yaendeni haraka. Ya pili asema sabiqu, kimbilieni msamaha wa Mola wenu, kama kusema shindaneni. Watu wanashindana katika mambo ya kumridhisha Mwenyezi Mungu. Watu wanashindana katika tauba, katika kutaka maghfira ya Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika masala ya tauba ya kutubia asema: kullu ibnai adam khata, kila bin adam ni mkosa, wa khairul khata'ina tawabun, na mkosa mbora, yule mbora katika wao kabisa ni yule anayeomba tauba. Kullu ibnai adam khata wa khairul khata'ina tawabun, kila mwanadamu ni mkosa, kila mwanadamu ni mtenda madhambi, maasi, maovu, lakini mbora wao kabisa ni yule anayeomba tauba. Wa khairul khata'in at-tawabun. Ukenda Mwenyezi Mungu yuwasema subhanahu wa ta'ala: qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Hii ni aya 53 ya suratu Zumar. Allah yuwasema, yuwamwambia Mtume, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, enyi waja wangu ambao wamepindukia mipaka juu ya nafsi zao, waliopita mipaka katika maasi, katika maovu, katika mabaya. Mwenyezi Mungu anawaambia, anamwambia Mtume aseme, qul ya ibadi, enyi waja wangu. Nani hao? Waliopita mipaka katika maasi, katika maovu, katika mabaya. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim.
Enyi waja wangu ambao wamepindukia mipaka juu ya nafsi zao, msikate tamaa na rahma ya Allah. La taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rahma ya Allah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika Allah anaghufiria dhambi zote, madhambi yote. Innahu huwa alghafuru rahim, hakika yeye ndiyo mwenye kughufiria, mwenye kurehemu. Maulama wanatuambia hadhihi arja aya fi lquran alkarim, hii ni aya katika Qurani inayompa binadamu mja matumaini na matarajio mazuri kabisa kutoka kwa Allah. Aya inayompa matumaini jinsi unavyofanya maasi ya maovu. Babu tauba maftuh, bab, mlango wa tauba maftuh. Bwana anamwendea mmoja katika waja wema, amwambia mimi nimetenda maasi mengi mno, wafikiria Mwenyezi Mungu mimi atanisamehe, atanighufiria? Yule mja mwema akanyamaza kidogo, akija akimwangalia huyu alileta mashtaka anayesema kuwa ana madhambi mengi, anamkuta analia. Akamwambia, katika aljanna ina milango minane, kila mlango hufungwa ukifunguliwa. Kuna babu salah, funguliwa wakati wa sala, hufungwa. Kuna babu rayyan, huu ni mlango la wenye kufunga saum, hufungwa na ukafunguliwa. Akamwambia, lakini kuna mlango mmoja haufungwi, huo ni babu tauba, ni mlango wa tauba. Aya tukufu inayompa matumaini mwanadamu ni hii aya ya Suratu Zumar. Mwenyezi Mungu asema, kul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehma ya Mwenyezi Mungu. Allah anakuita wewe, ananiita mimi, anawaita waliofanya maasi ya ibadi, enyi waja wangu, msikate tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia innahu huwa alghafuru rahim. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu asema, watubu ila Allahi jamian ayuha almu'minun la'allakum turhamun, natubuni kwa Allah nyote enyi waumini mpate kufaulu. Watubu ila Allahi jamian ayuha almu'minun, enyi waumini. Hiyo nkukwambia kuwa hata mu'min bado anatenda maasiya. Inakhtalifiana taban maasi, lakini kukuonyesha hata mu'min hutenda maasiya. Watubu ila Allahi jamian ayuha almu'minun la'allakum tuflihun, natubuni kwa Allah nyoteni enyi waumini mpate kufaulu. Allahumma ij'alna min at-tawwabin. Mtume sallallahu alayhi wasallam yuwasema, inna Allaha ta'ala yabsutu yadahu bil-layli liyatuba musii'u an-nahar wa yabsutu yadahu bin-nahari liyatuba musii'u al-layl hatta tatlu'a ash-shamsu min maghribiha. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, hakika Allah anakunjua mkono wake usiku ili apokee tauba ya mkoseaji mchana, na anakunjua mkono wake mchana ili apokee tauba ya mkoseaji usiku mpaka jua lichomoze magharibi. Yani hizi ni dalili za kiyama. Jua siku zote linachomoza upande wa mashariki, litakapochomoza upande wa magharibi jua tena, hizo ndio katika dalili za kiyama, kusimama kwa kiyama.
Allah anaikunjua mikono yake, laisa kamithlihi shay, Allah hana mfano. Sisi twenda na hii hadithi Mtume anavyotueleza. Yule anayekosa usiku, Mwenyezi Mungu anaikunjua mikono yake mchana ili aweze kutubu, na yule anayefanya mtana usiku naye anayo fursa. Fursa, if there is anything which is 24 hours, ikiwa kuna jambo lolote ambayo ni masaa 24, basi ni tauba alhabib. Wakati wowote mlango wa tauba uko wazi. Mswalie Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, na hapa ni hadhar, tauba ya watu wawili haitakabaliwi. Tauba ya yule ambaye hakupiga shahada tena, kusema shahadu an la ilaha illa Allah, shahadu anna Muhammadan rasulullah. Sasa inapokuwa pengine amekaribia kufa, roho imekuwa yatoka, amekabiliana na malakul maut, sasa yuwasema inni tubtu al'an, haikubaliwi. Na huu ni mfano wa Firaun alipokuwa sasa yuwazama, akasema naye kuwa sasa natubu, haikubaliwi. Na tauba ya yule ambaye si Muislamu, Mtume asema inna Allaha azza wa jal yakbalu taubata alabdi ma lam yugharghir, hakika Allah azza wa jal haikubali tauba ya mja mwana madam roho yake haijafika kooni. Gharghara ni pale inapokuwa roho yatoka, pale haikubaliwi tena tauba. Inapokuwa roho yatolewa, sasa wewe wasema inni tubtu al'an, hii inaitwa gharghara. Sa ile roho inapokuwa inatoka, sakaratul maut. Ya Allah, Mtume alipokuwa yuko kwenye sakaratul maut, yale maumivu alikuwa akisema inna lilmauti la sakarat. Mtume alipokuwa yuafa, Bibi Fatima binti yake radhiyallahu anha wa ardaha, Fatima bintu Muhammad, alikuwa akisema wa karba abatah, babangu leo ana maumivu ya ajabu, shida ya ajabu. Mtume akamwambia la karba ala abuki ba'da al-yawm, baada ya hii leo babako hatopata tena maumivu, hatopata tena tabu, shida. Hivyo usingoje ndugu yangu mpaka wakati wa gharghara roho yatoka ndio useme inni tubtu al'an, haikubaliki. Na Mtume asema man taba qabla an tatlua ash-shams min maghribiha taba Allahu alayhi, mwenye kutubia kabla ya jua kuchomoza upande wa magharibi, Allah atamtakabalia tauba yake. Kama tulivyosema, hivi sasa jua linachomoza upande wa mashariki, litakapochomoza upande wa magharibi, litakapokuwa sasa laanza, hiyo ndio katika alamatul kubra ya alqiyama. At-tauba ndugu yangu ni mlango mkubwa sana huo, lakini ni mlango ambao uko wazi.
Sasa nini maana ya tauba? Unaposema mimi ninatubia, maulama wanatuambia kuwa at-tauba ni arrujuu ila Allahi ba'da ma'siyati llah. Tauba ni kurejea, unapokuwa warudi kwa Mwenyezi Mungu, ushatenda maasi warudi kwake, hii ndiyo tauba. Na kuwa na yaqeen pale unapotubia, Alhabib, Allah anakupokea. Fadhila za tauba, unapotubia ndugu yangu, unaporudi kwa Allah, kwanza jua kuwa Allah yuhibbu tawabin, tayari ushaingia katika kikundi cha kuwa Allah anawapenda wenye kutubia. Maovu hubadilishwa yakawa mema, malaika wanakuombea dua. Mwenye kutubia katika watu wa peponi. Tauba inarefusha maisha. Tauba ni sababu ya kukubaliwa dua. Tauba ni ujumbe mwema kutoka kwa Allah. Tauba huangamiza madhambi yote kwa pamoja. Twamuomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa wenye kutubia, wenye kurudia kwa Allah. Wa salli allahumma wa sallim ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لأنك الله قلبي كله أمل، لأنك الله روحي ملؤها الألق، لأنك الله لن أختار لي ملكا، أنت العظيم الذي في ملكه.